Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Yesu, wewe ni Mungu. Yesu, wewe ni Mungu. Wewe ni mtuliza bahari, wewe ni mtuliza bahari, wewe ni mfanya njia mahali pasipokuwa na njia. Rebosi kayanta yekereboshi kayanta raboriama. Baba, tunakushukuru kwa mwezi Novemba. Bwana Yesu, nakushukuru kwa mwezi Novemba, mwezi Bwana wa imani na miujiza. Rekebosi kayanta, akili zetu haziwezi, mishahara yetu haiwezi, biashara zetu haziwezi, elimu zetu haziwezi, zile network tulizo nazo haziwezi, na hata Bwana wale wateja tulionao hawawezi. Lakini Bwana, kwa matendo yako makuu tutaona uweza wako Mfalme. Asante Bwana kwa siku ambayo umeitenda na umeifanya kwa ajili yetu. Tunakushukuru, tunakuabudu wewe Bwana, katika jina la Yesu. Ni asubuhi nyingine Bwana umetupa. Bwana, nitumie kama chombo tu. Yesu, nitumie kama chombo tu. Baba, nitumie kama chombo tu, ukaseme na kanisa lako, ukaseme na taifa lako la Tanzania, ukaseme na bara lako la Afrika, ukaseme na ulimwengu mzima, ukalithibitishe neno lako Bwana, kuwa neno lako ni upanga, kuwa neno lako ina nguvu, kuwa neno lako ina uweza. Ni katika jina lako takatifu ninasimama kwa unyenyekevu mbele zako Bwana, katika uweza wa jina lako na kwa mamlaka ya neno lako Jehova, ukawahudumia watu wako kupitia kinywa changu niliye mdogo. Ni katika jina lako takatifu Yesu, na nikiomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kwenye kitabu cha Yohana. Yohana sura yetu tuliyosoma jana, sura ya pili ile. Tutasoma mstari ule wa 11. Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Twende bali tena cha kusimama mbele yako siku hii ya leo. Namshukuru Mungu sana. Na asante wewe ambaye unaombea wanaosimama kwenye ibada katika madhabahu hii ya VCCT. Lakini pia nimshukuru mchungaji baba yangu, mchungaji kiongozi, Mchungaji Nkone, kwa kunipa kibali cha kuweza kusimama kuhudumu katika juma hili kabisa, juma la azima kuanzia tarehe 6 ile tutakwenda mpaka siku ya Ijumaa. Na katika mwezi huu wa imani na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jana tuliangalia uwe katika mchakato pamoja na Bwana Yesu. Tuliangalia kwa sababu nikasema maisha ni matokeo ya mchakato, na mchakato ndio unaoleta matokeo. Na kwa sababu tuko kwenye mwezi wa imani na miujiza, ukiwa ndani ya mchakato pamoja na mleta miujiza, mfanya miujiza, hakika yake utaona mkono wa Bwana na muujiza utatokea. Leo tutaangalia namna nyingine katika ile main topic ya wiki hii ya Bwana juu ya ubora. Tutaangalia anafanya Miujiza ili atukuzwe. Haleluya. Anafanya miujiza Yesu Kristo ili atukuzwe. Muujiza ni nini? Muujiza ni kitu ambacho kinatokea physically, unakiona kimetokea. Ni kitu ambacho kimetokea na kwa uhalisia kinaonekana kimetokea. Na kwa sababu kinaonekana kimetokea, Yesu anapata utukufu. Haleluya. Kwa maana kila ambacho unakipata kwenye maisha yako, kwa sababu amekifanya kwa nguvu itendayo kazi ya Mungu mwenyewe, yeye mtenda miujiza anapata utukufu. Kwa Mungu anafanya ili atukuzwe, na mwezi huu wa Novemba atafanya ili atukuzwe. Alitenda jana ili atukuzwe, anafanya leo ili atukuzwe, atatenda kesho ili atukuzwe. Haleluya. Na kanisa lazima tujue kwamba vile ambavyo tunavipata ni kwa ajili ya utukufu wake. Shetani amechukua nafasi ya kutuonyesha kwamba sio lazima kutoa ushuhuda wa vitu ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Sio lazima. Sio lazima. Tuko kwenye ulimwengu ambao hautaki kuona Mungu akijidhihirisha na kujitukuza. Ni kweli anafanya, ni kweli anatenda. Hatuna ujasiri wa kusimama na kusema huyu ni Bwana ametenda kwenye maisha yangu katika jambo hili. Tunafikiri ni kitu cha kawaida. Ni kwa sababu adui anazuia tusitoe ushuhuda, kwa sababu ukisema tu yeye Kristo anatukuzwa katika jambo hilo. Haleluya. Ninakumbuka wakati nikiwa nasoma, wakati ule katika jimbo la kati, ilikuwa inachukua Singida, Dodoma, jimbo la KTG. Ilikuwa ni Singida, Dodoma na Manyara, sikumbuki vizuri. Wakati ule alikuwa askofu ni mzee Mwakitalima. Akaja kanisani kwetu wakati niko pale Dodoma nasoma kwa mchungaji Majembe. Akaja akafundisha na akatoa ushuhuda. Na ukumbuka mpaka leo. Ule ushuhuda unanitia nguvu mpaka sasa. Akasema pale Singida kanisani kwake alitokea mtu akawa ni mgonjwa. Mama akawa ni mgonjwa, tumbo limejaa. Ujauzito sio ujauzito. Anaenda kwa madaktari aangaliwe, lakini haoni kitu. Wakijaribu kupiga ultrasound wanaona ni tumbo limejaa, kioni kitu. Aha, akasema yule mama akaja kanisani wakafanya maombi. Walipofanya maombi pale kanisani, wakati wanaendelea, tumbo likafunguka, maji yote yakatoka na tumbo likajifunga. Instant. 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 Hakuna daktari wa usingizi aliyehusika, hakuna daktari wa operation aliyehusika, lakini mama alipona madhabahuni. Leo ninakumbuka ule ushuhuda na ninaendelea kuukumbuka kwamba Mungu huwa anaoperate katika uhalisia. Huwa nikikumbuka nasema kama askofu yule mzee wetu Mwakitalima asingesimama na kushare ushuhuda, mimi kijana mdogo ambaye ni mjukuu au kitukuu kwake nisingeweza kupata kumwamini Mungu kwa sababu Bwana anatenda. Haleluya. Haleluya. Na kufundisha leo, Bwana anafanya ili atukuzwe. Yesu anafanya miujiza ili atukuzwe. Na katika mchakato nikwambia jana, kwa sababu yuko ndani ya mchakato, yeye anataka atukuzwe kwa sababu ametenda kama mfalme, amefanya kama mwokozi, ametenda kama yeye anavyostahili kufanya.
Amen. Ninakuombea katika mwezi huu wa 11, Bwana afanye kwako na usimame kutoa ushuhuda. Haleluya. Bwana anafanya, simama sema ni Bwana ametenda. Kwa sababu ndio utukufu wake. Kwa sababu ndio yeye anaona kwamba mwanangu ameniheshimisha. Na ukitoa ushuhuda anatenda tena kwenye maisha yako. Kama kitenda hili anafanya hili. Haleluya. Haleluya. Yeye alipofanya huu muujiza wa kwanza alitaka atukuzwe, na wanafunzi wakaendelea kumwamini. Nimesoma pale kwenye kitabu kile cha Yohana sura hii ya kwanza. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Pasipo neno hakikufanyika chochote. Haleluya. Tumejaa kwenye ulimwengu ambao ukisimama kutoa ushuhuda watu hawaelewi, hawaoni kama it is possible. Ni sawa, ni sawa, kwa sababu vyombo vya habari vimepewa airtime ya kutoa mambo ambayo yenyewe yanaona kwa haya mambo yanawezekana kwa namna hii. Haya mambo yanawezekana kwa namna hii. Ni kwa sababu ndo jamii tunayoishi, ndo jamii tunayoishi, ndo jamii tunayoishi. Leo kuamini kwamba Mungu anaweza akafanya muujiza wa kutengeneza njia kwenye msitu haiwezekani. Lakini Bwana anaweza akafanya mpaka leo. Yeye yule jana, leo na hata milele. Jambo la muhimu la kujua ni kwamba anafanya ili iwe nini? Ili iwe nini? Yeye hapa, ili iwe nini? Kwa sababu naweza nikaomba nipate muujiza kwa utukufu wangu Amos, ili jina la Msigwa liwe kubwa, ili nifanye afa aone kama nimefanikiwa, ili niolewe waone kama nimeolewa, ili iwe nini? Ni intention, ni attraction ya muujiza wako. Haleluya. Ukisema ili Kristo atukuzwe katika hili, atafanya. Ili kusudi la muujiza lina determine uwepo wa muujiza kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa naweza nikasema kwa maana nyingine, ile sumaku ya muujiza ni ili Kristo atukuzwe. Na kwa sababu yeye ni mwamba na yeye ni vyote katika vyote, atafanya ili atukuzwe. Haleluya. Tukiangalia kwenye hii Yohana sura ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa 11, conclusion yake baada ya kutani maji kuwa divai, anasema alifanya ili atukuzwe, na wanafunzi wake wakaendelea kuwa na imani, kuendelea kuamini. Haleluya. Wakaendelea kuamini, wakamwamini. Hawa ni wanafunzi, walishamfuata, walishakuwa naye. Alipofanya muujiza wa kwanza, maji kuwa divai, wakaendelea kuamini. Ndicho atakachofanya mwezi huu kwako, kwa sababu atatenda kwenye biashara yako, atafanya kwenye maisha yako, atatenda kwenye mahusiano yako, utaendelea kumwamini. Haleluya, haleluya. Naomba niweke vizuri, imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo ni Mungu mwenyewe, na imani ndiyo inaleta muujiza kwako. Ukishapata muujiza unaendelea kuamini. Miujiza haitokei ili upate imani, no. Haleluya. Yaani miujiza haiji ili upate imani. Miujiza inakuleta kuendelea kuamini kwamba neno ambayo ni Mungu anaweza kafanya zaidi ya chochote, kwa sababu yeye ni mkuu wa ubora. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, unachelewesha muujiza wako.
Ni lazima nikwambie ukweli, unachelewesha muujiza. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo anafanya ili yeye atukuzwe. Atukuzwe huthibitisha neno lake. Kuliaffirm. Ngoja nikwambie. Alisema ishara hizi, miujiza hii niliyofanya, mtafanya na zaidi. Si jamaa, si neno la Mungu eh? Mtafanya na zaidi. Yeye alimfufua Lazaro. Kwa tunaweza kufufua watu zaidi ya mmoja. Yeye aliponya. Tunaweza kuombea watu wakapona zaidi ya maelfu, kwa sababu zaidi ya Kristo alichotenda. Hiyo ni nguvu ameacha kwa sisi waamini. Haipatikani kwa fedha, haipatikani kwa kuingia kanisani, haipatikani kwa kuzaliwa kwenye nyumba ya watumishi, haipatikani kwa kuitwa mlokole. Inapatikana kwa kuliamini neno lake, ambayo ni Bwana aletaye miujiza katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima tujue kwamba miujiza inapotokea, huna namna yoyote ile ya kusaidia muujiza utokee zaidi ya kuliamini neno na kwenda kwa Bwana kumwomba afanye. Ni lazima useme, Bwana, ninakuomba ufanye katika jambo hili. Hakuna gumu kwa Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Kama unaweza kuomba mvua inyeshe na ikanyesha, kama unaweza kuomba Bwana akupe kazi na akakupa kazi, huyo huyo Mungu anaweza kafanya replacement ya kiungo cha kwako ambacho kina shida. Huyo huyo Mungu, huyo huyo Mungu anaweza akatengeneza kitu yani watu wakasema huyu ni Bwana, yeye anatukuzwa katika hilo. Haleluya. Haleluya. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, neno la Mungu inasema hivi. Anasema hivi, tusome hapo. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neema ni nguvu ya Mungu. Grace is the power of the God. Grace is the power of God. Na neema sio ile neema ambayo wanafundisha watu kwamba tunaishi kwa neema tu, tenda dhambi endelea tu, ni neema, uko ndani ya neema. Nazungumza neema ambayo ni nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo neno alipokuja akaishi kwetu, manake yeye ni Mungu akashuka kama mwanadamu, manake alikuwa mwanadamu 100% na Kristo alikuwa ni Mungu 100%. Kwa alipokuwa na operate kwenye miujiza alifanya kama mwanadamu wa akimwambia Mungu aperform ndani yake, kwa sababu he was physically kwenye harusi ya Kana. Ndio maana alisema saa yangu bado haijawadia. Haleluya. Kwa hiyo saa ilipowadia, utukufu wa Mungu kashuka, maji yakabadilika kuwa divai. Saa ilipowadia, yule mtoto aliyezaliwa ni mlemavu toka tumboni mwa mama yake, akaulizwa, na huyu je, ilikuwaje? Ile Yohana 9, akasema huyu wala hajatenda dhambi, wala mama yake wazazi wake hajatenda dhambi, ila ili utukufu wa Mungu udhihirike. Na baadaye akaoperate kama Mungu, utukufu kashuka ukadhihirika. Haleluya. Miujiza ni haki yetu waamini, ni haki yetu waamini. Na imani ndo purchasing power, ndo purchasing power. Imani ndo currency, imani ndo dola yetu, imani ndo dola yetu. Imani inaweza kuleta vitu ambavyo huwezi kupata kwa sababu ya mshahara. Haleluya. Na wakipata anasema Huyu sio hali ya kawaida, ni kwa sababu labda amefanya manuva manuva. Ndiyo ulimwengu ulivyo, kwa sababu ulimwengu hauamini kwamba Kristo anaweza kafanya bila manuva. Kwa ukisikia wanasema, mwambie Bwana nakushukuru, lakini katika hili nitasimama kukushuhudia. Haleluya, haleluya. Kama hujapata mafanikio wakasema umeiba. Kama hujapata mafanikio, unakumbuka sisi walikuwa wanatuita sisi ni mafreemason. Wasema hawa watu sio hali ya kawaida. Mpaka tukabaki tunashangaa. Baba alitoa ushuhuda hapa akasema alikuwa mahali fulani anajaza mafuta, akaambiwa kwenye lile kanisa ambalo ni la namna fulani. Na Bwana atuinue. Kila mtu awe na maisha yasiyokuwa ya kawaida. Haleluya. Ili yeye atukuzwe, anatenda. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho huwa mimi na katika namna ambayo naamini hivyo. Naamini kwa namna hiyo. Publicity inavuta. Si ndivyo jamani eh? Kitu hata kama ni cha namna gani, kiko dhaifu dhaifu, kikatangazwa, kikapewa airtime, utashangaa. Kila mmoja atajua ni kitu kizuri. Sisemi tufanye sisi publicity, lakini ni vizuri tukasimama kumshuhudia Kristo katika kweli. Haleluya. Bwana akitenda kwako, simama toa ushuhuda. Simama toa ushuhuda. Siku hizi yani tunaona as if we are able to attain. No need to share the testimony. No need, no need. Yani hamna uhitaji tena wa kushare. Bwana anatenda. Unasema mimi haina haja. Mbona wote tu wamepata? Mbona wote? Nika karoho fulani ambako kanakuja kudumaza fahamu zetu juu ya kutoa shuhuda mbele za Mungu. Haleluya. Mtu anayesimama akitoa shuhuda anasema, mbona haya mambo ya kawaida? Yaani mtu amejenga nyumba, anashuhudia na mshukuru Mungu amenipa nyumba. Unasema, mbona nyumba ni kitu cha kawaida? Nyumba kitu cha kawaida. Ni cha kawaida, lakini amekipata katika namna ya nguvu ya, yaani ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Ili Kristo atukuzwe, amekupa nyumba. Toa ushuhuda. Ili Kristo atukuzwe, amekupa mtoto. Toa ushuhuda. Haleluya. Haleluya. Mimi namwamini Mungu anafanya mambo makubwa. Ngoja, unaweza kusema hivi Mungu yeye ni Mungu wa vitu vigumu vigumu? Sio Mungu wa vitu vigumu vigumu, ni Mungu wa vyote. Ila tunamuona kwa sababu yale ambayo tunayaweza, tumeona tumefanya kwa nguvu zetu. Yale ambayo hatuyawezi, tunaona ni Mungu mwenyewe ameingia katikati. Haleluya. Huwa nasema hivi, wale ambao mmeajiriwa, naamini maombi yetu ya 40 days, wengi unayetegemea kupata mshahara, siamini kama mmeomba kivile ili unapata mshahara kila mwisho wa mwezi. Siamini. Kwa tayari payroll cheki namba ipo. Ila bosi anaweza kawa ameomba, Mungu nisaidie nipate mishahara ya hawa watumishi wangu. Vitu viwili tofauti. Bosi anasema nisaidie nipate mishahara ya watumishi wangu. Wewe unaomba kwa namna nyingine. Kwake bosi biashara inapokuwa anasema nimemuona Mungu. Kwa wewe ambao unapata mshahara unasema simefanya kazi, ndio maana nimepata mshahara, ndio maana nimepata. Haina haja. Ngoja nikwambie, ifike mahali tuone kwamba Kristo anaweza kafanya. Kwa hilo hilo ndio inatokea, Yesu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu tunakwenda kuomba vitu ambavyo uliviomba na kuviamini kwa miaka mingi, Tutamwamini Mungu, tutaomba na vitatokea instant. Haleluya. Ulishawahi kwenda wanapotengeneza popcorn? Kwenye ile mashine inayotengeneza, unaingiza mahindi, unaona yanaingia na una pup, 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 mahindi yanaanza kutokea, unachukua mahindi yanaanza kuyatafuna. Ndiyo miujiza itakayotokea mwezi huu wa 11. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo upokee. Na kama umehangaika sasa yatosha. Kristo anatukuzwa katika mahangaiko yako katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, ni Mungu huwezi kumsaidia. Wakati fulani nilikuwa nahangaika, najua naweza kumsaidia Mungu. Ninahangaika, ninahangaika. Lakini nafika mahali nikaja yani nilikuja kurealize almost 5 years ago. Yani huwezi kunisaidia, unaweza kunitumikia. Hilo neno likitokea, unaweza kuamini kwamba Mungu ni Mungu wa vyote. Na Mungu anafanya ili atukuzwe. Unapomtumikia Kristo anatukuzwa katika utumishi huu unaofanya. Wanasema huyu ana Mungu ndani yake. Ndio maana mambo makubwa yanatokea. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza kuangalia, anafanya miujiza, hufanya wengine wamwamini Kristo. Inasogeza kusema jamani, ngoja kama ni hivi na kwa anaweza kafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunahitaji mahali hapa miujiza ambayo inatokea katika kanisa la Bwana mahali hapa VCCT. Kila watu ni mashuhuda. Bwana anatenda kwenye kanisa hili. Watu wafunguliwe macho waone kama Mungu yuko katika kanisa hili. Mungu anatenda mahali hapa. Mungu anafanya mahali hapa. Unajua wakati mwingine sio kwamba Bwana haoperate, ni kwa engo gani umeona Bwana ametenda. Haleluya. Tunataka watu waseme huyu ni Kristo amefanya, tukitoa shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo la pili, akishatukuzwa sisi inatuimarisha kama waamini. Haleluya. Miujiza inatuimarisha. Miujiza inatupa kusonga mbele. Miujiza inakupa kupiga hatua kwamba lile liliwezekana na hili nalo linawezekana. Haleluya. Kwa hiyo ukiimarika, unazidi kusimama katika neno la Bwana, unazidi kutembea katika uwepo wa Bwana, unazidi kuonekana katika uwepo wa Bwana, maana Kristo yeye yuko kwenye mchakato, na kwa sababu yuko kwenye mchakato, anataka yeye atukuzwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inasikitisha kuona hata mwamini anashangaa kuona kwamba kitu hiki hakiwezekani. Sio kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu hajamwachia vyote Mungu. Unajua nawapenda kina Daniel. Walipoambiwa ile amri imepita, imefanyeje, akasema yani sisi kwa vyovyote vile, yani whether umetupeleka tutaenda, lakini Mungu ametokea kutuokoa, tutamshukuru. Asipotokea hamna neno, hatutakuabudu wewe mfalme. Haleluya. Mchakato wa kukuleta kwa Yesu kutukuzwa huwa sio mwepesi. Ni kwa sababu yeye anataka aonekane. Kwa yeye ni zaidi ya vyote. Yaani kama mimi siku moja nilikuwa nafundisha Bible school hapa, nikamwambia inawezekana pia ni kweli kuna teknolojia. Ni kweli kabisa kuna teknolojia. Naamini kuna mahala ambapo Mungu akiamua kujitukuzisha unaweza kushut down vitu kadhaa na vikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuomba vitu vikatokea na Bwana akatenda. Alivyotenda kwenye kutoa lile shoka kwenye maji kwa kurusha kijiti, hata leo anaweza. Haleluya.
Aliyemtuma kunguru yani apeleke chakula kwa mtumishi wake, hata leo anaweza. Ulishawahi kuacha chakula nje kwenye kunguru, halafu toke dakika 2 urudi ukute kama nyama utazikuta? Fanya experiment. Kwa bahati nzuri Dar es Salaam kuna kunguru wengi, au ulipo huko angalia. Kwa kunguru akatumwa, akaagizwa, mpelekee mtoto wangu kule chakula. Akabeba nyama pamoja na mkate. Haleluya, haleluya! Hiyo ndio nguvu ya Mungu inaweza kuleta muujiza. Ndio nguvu ya Mungu hiyo. Usihangaike na kingine. Wewe shika neno, liamini neno ambaye ni Mungu mwenyewe, na Bwana atatenda asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa Kristo akisha kutukuzwa, kanisa linaimarishwa. Kanisa likiimarishwa, ulimwengu unajua kwamba yuko Mungu anayefanya maajabu, yuko Mungu anayetenda miujiza. Leo nataka tuombe. Tubaki dakika chache. Nataka tuombe kwa dakika chache. Tutakwenda kuomba Bwana afanye miujiza. Haleluya. Lile ambalo nataka Bwana kutendee, yamkini uko barabarani unasikiliza, yamkini utasikiliza baadaye. Una neema pia ya kumwambia Bwana tenda katika hili. Pale ulipo naomba usimame. Lile ambalo Mungu unatamani kufanyie, maybe unataka Bwana aonekane kwenye jambo fulani. Ni ugonjwa unakutesa, ugonjwa ambao una vyeti vimethibitishwa na madaktari, ugonjwa ambao madaktari, sio daktari wa kawaida, daktari bingwa amethibitisha. Peleka mbele za Bwana, atakuponya leo, na utakwenda kupima tena, na utarudia kupima tena, na utapima mara ya tatu. Utasema sasa, niliombewa, nikajiombea, nikapima mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nimethibitisha ni Bwana ameniponya. Tumbo limeshindwa kukamata mtoto, kamata tumbo lako asubuhi ya leo. Tunakwenda kuomba. Ni mwezi wa ishara na miujiza, mwezi wa imani na miujiza. Yesu anakwenda kufanya. Rabosiki riamasakayanta rabose kayente reboli ya masaka rekeke bosi kayanta raboli ama hori karaboshi rikorobose kayente rikobobose kayente rebo rikorobosi kayanta reribobosi ariabosi. Baba, katika jina la Yesu, imani na miujiza, imani na miujiza, imani na miujiza, ili wewe Bwana utukuzwe katika hiyo. Leo tunakuamini, tunakuamini. Kinamosi kikabo, katika jina la Yesu. E tumbo, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, uwe na nguvu ya kupokea uzao. E kiuno, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, uwe na nguvu ya kutoa mbegu ya uzao katika jina la Yesu. E ugonjwa, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mifupa iliyovunjika inaunganishwa asubuhi ya leo. Reposi kinganamase kabori ya masekeyente ko kiposi kayanta rabo katika jina la Yesu. Ushindi ni wako asubuhi ya leo, ili Kristo atukuzwe ndani yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru e shetani, Uliyeshika maisha ya mtu huyu, toka kwa jina la Yesu. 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 Roho ya miujiza, ninakuita leo, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ingia ndani ya mtu huyu na tenda kazi. Ingia kwenye biashara, ingia kwenye ajira, ingia kwenye ndoa, ingia kwenye malezi ya watoto, ingia kwa jina la Yesu Kristo. Baba, fanya ili utukuzwe, na Kristo unatenda ili utukuzwe. Naliadhimisha jina lako Bwana, maana asubuhi ya leo unafanya kwa ajili ya utukufu wako. Ninapokea muujiza wangu leo. Ninapokea muujiza wangu sasa. Ninapokea muujiza wangu sasa. Ninapokea kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu Kristo umefanya na Mungu umetenda ili wewe Bwana utukuzwe kama kwenye harusi ile ya Kana. Ninalibariki na kuliinua jina lako Kristo, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Karibu kwa ajili ya matokeo.
Jina lako Yesu, jina lako Yesu linaweza, ah, linaweza, ah, jina lako Yesu lina nguvu, oh Yesu lina uwezo, jina lako lina nguvu, lina uwezo, jina lako lina nguvu, jina lako.
Baba Mtakatifu, jina lako lina uweza na ndio maana tumeamua kukukimbilia asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa mtumwa wako Bwana Amos Msigwa ambaye Bwana umemtumia kunena nasi, kutukumbusha Bwana miujiza hii utafanya kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, unasema alizaliwa akiwa ni kipofu ili Bwana atukuzwe kupitia yeye. Ukasema kifo cha Lazaro, ugonjwa wa Lazaro sio wa kifo, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ni imani yetu thabiti Bwana ya kwamba kupitia yale ambayo ni magumu kwenye maisha yetu, Bwana unakwenda kujitukuza. Utafanya miujiza ili tukakuone Bwana, tukakuthibitishe Bwana, na ulimwengu ukasadiki ya kwamba yuko Mungu atendaye maajabu. Mtakatifu mwenye uweza, tulioko mahali hapa na mtoto wako anayefuatilia ibada hii akiwa barabarani anakwenda ofisini, akiwa Bwana yuko ofisini, akiwa yuko nyumbani, popote pale alipo Bwana Mungu mwenye nguvu, kuna kitu anapitia. Kitu hicho sio kwa ajili ya kifo, kitu hicho sio kwa ajili ya kuangamiza maisha yake. Kitu hicho Bwana ni kwa ajili ya utukufu wako, unakwenda kufanya ili ujithibitishe. Asante Bwana kwa ibada hii, asante kwa uwepo wako mahali hapa Bwana. Pokea na sadaka zetu, takabari sadaka zetu Bwana, ziwe manukato.
Mazuri mbele zako Bwana, na tukaione baraka yako Mfalme. Utamlinda kila mtoto wako Bwana, tuondokapo mahali hapa Bwana, kwa chochote tunafanya tukakuone ukitenda kwa utukufu wa jina lako Yesu. Baba, tunajikabidhi kwako sisi na yote yatakayokuwa yakiendelea ndani ya siku ya leo. Tukufu ni wa kwako, heshima ni ya kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba, tumeamini, tumepokea pia. Amen. Amen. Hebu mpe Bwana makofi ya utukufu kwa kile ambacho amefanya, amesema asubuhi ya leo. Amen. Basi tunafika mwisho wa ibada hii. Asante Mr. Amos Msigwa kwa maneno ya Mungu. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya Mr. Amos Msigwa. Namtukuza Bwana kunipa nafasi hii na baba wa nyumba hii. Basi ndugu zangu, tumefika mwisho wa ibada, tuenende na amani ya Kristo. Amen.